Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limekifungia kiwanda cha Mara Nile kilichopo Misugusugu Kibaha mkoani Pwani kinachozalisha kemikali ya ethanol na gesi ya carbon dioxide. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kiwanda hicho kukaidi maelekezo ya mamlaka kwa kuendelea kutiririsha maji taka yasiyotibiwa, hali iliyosababisha uchafuzi mkubwa wa mazingira na kuhatarisha afya za wakazi wa maeneo jirani. Meneja utekelezaji wa sheria kutoka NEMC, Mhandisi Luvilo Mwamila, amesisitiza kuwa serikali haitavumilia uwekezaji unaokiuka sheria za mazingira na kudhuru jamii.
Hatua tuliyoichukua leo ni kwamba tumekifunga hiki kiwanda baada ya maelekezo yetu ambayo yamekuwa yanajirudia mara kwa mara kutokutekelezwa, na baada ya kubaini kwamba wanaendelea kutiririsha maji taka na kwamba maji taka wanaenda kuyamwaga kwenye eneo ambalo lilikuwa ni la machimbo la mchanga, hivyo basi wanaendelea kuchafua mazingira. Kwa hiyo tumechukua hatua hii mpaka hapo ambapo atafanya maboresho ambayo tumempatia, kwa maana kwamba ataboresha mtambo wa kusafisha maji taka, lakini atapata kibali cha kutiririsha maji taka baada ya kuyatibu kutoka ofisi za bonde la mto.
Kwa upande wao, wakazi wa Misugusugu wameelezea kero kubwa wanazipata kutokana na harufu kali na athari ya maji taka hayo katika makazi yao.
Harufu ya hapa inaumiza.
Madhara tunayopata hapa, maji yanamwaga njiani kuanzia eneo la shule mpaka huku mabwawani, na maji yenyewe ni machafu. Wengine wanasema ina asidi, inaweza kuchafua chafua miguu na katakata miguu, lakini kuanzia saa 12 magari yanamwagwa maji huko, na madimbu yote haya ni maji na matakataka ya mabaki yako pale. Nafikiri mkienda mtaangalia viroba vimejazwa kibao, wanatupa ovyo na tujui taratibu zake wanafanyaje.
Yanatuathiri kwa kiasi kikubwa kutokana na harufu, pia hata jinsi ambavyo wanamwaga maji yao ovyo ovyo. Watu wengine sisi tunatumia sana miguu kutembea, hatumii sana pikipiki. Kwa hiyo tunapotembea barabarani na hiyo uchafu wanaotumwagia, wengine unaweza wakuta ule uchafu umewasili kwa hali kubwa.
Mhandisi Mwamila amewataka wamiliki wa kiwanda hicho kuzingatia mifumo ya kutibu maji taka kabla ya kuyatupa ili kulinda ekolojia na ustawi wa wananchi wanaozunguka miradi hiyo. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.